Uwekezaji uliofanywa ndani ya miaka miwili, ukiangalia uwekezaji uliofanywa wa takribani bilioni 429 au 430 ni kiround. Tayari pesa yake imeshajilipa ukihesabu mapato yaliyoingia upande wa bandari na upande wa TRA. Hapa hatujahesabu watoa huduma ambao idadi yao imeenda kama mara tatu. Hatujatoa mahesabu ya kiasi gani wanalipa TRA, pay as you earn kwa wafanyakazi wao, lakini huduma mbalimbali. Kwa kimsingi sana mimi kama msimamizi wa mashirika na mmiliki kwa niaba ya serikali kwa kupitia ofisi ya Msajili wa Hazina tunasema kwamba kwanza tunafarijika sana na huduma inayotolewa na wenzetu wa bandarini na utulivu tunaoona, uimara wa huduma, maana yake ni muunganiko wa vitu viwili vya ndani, muunganiko wa management inayofahamu kazi yake, muunganiko wa watumishi wanaofahamu kazi yao na wanafanya kazi yao kwa kiwango cha ustawi wa juu, yani very very professional, na kazi inakwenda vizuri, na tunazidi kuwa na matumaini makubwa sana kwa sababu bandari ingekuwa ni katika lugha nyingine ningesema ndio kiwanda chetu cha pesa, lakini pesa kubwa inayopatikana hapa sio tu ya inayopitia bandari, ni ile inayokusanywa kupitia TRA. Asilimia zaidi ya 75 mpaka 80 ya makusanyo yote yanayotoka bandarini yanakwenda TRA, na tunachokisoma bandarini ni ile asilimia chache inayobaki, lakini sehemu kubwa ya mapato ya TRA kwa ujumla wake chanzo chake kikubwa ni bandarini, and then utazungumza wafanyabiashara sie wote katika kazi tunazofanya. Kwa hiyo tunafikiri ni muhimu sana kuendelea kuitizama bandari kwa jicho la kipekee, na tuwasihi wafanyakazi wa bandari kwamba waendelee kuiona ufahari kwamba waone ufahari kwamba wako sehemu ambayo ni jicho na mboni ya serikali katika uchumi wa nchi hii. Sasa unapokuwa sehemu ile muhimu, lazima uichukulie kama uko kwenye altare, uko sehemu takatifu ambayo inahitaji huduma zilizo bora na ambayo sisi sote Watanzania walioko vijijini na mjini wanategemea kama ndiyo conduit kubwa ya uchumi. Lakini kingine ambacho kitaendelea kutuinua ni kuhakikisha hizi nguvu za kuwa na private sector pamoja na public sector zinaungana. Yaani tunakaribisha waendeshaji na wawekezaji kutoka katika sekta binafsi. Mali inabaki kuwa ni ya bandari, bandari zitabaki kuwa ni mali ya nchi yetu na wananchi wote kwa ujumla. Tunachokizungumza hapa ni wawekezaji ambao wanakuja na operate, watapata mapato yao, lakini baada ya muda kile kitu bado ni mali yetu, wala hakiondoki. Na maana yake ni kwamba tunakuwa na ushindani na ufanisi. Pale penye ushindani na ufanisi, huduma yake huendelea kuwa bora.
Lakini kama mnavyofahamu sasa hivi Tanga kuna ukuaji mkubwa sana wa viwanda. Kilichosababisha kama alivyosema Nucleus ni kwa sababu ya bandari hii ya kwenu, kwamba sasa hivi inaweza ikahudumia meli kwa urahisi kwa gharama nafuu. Gharama zile za usafirishaji zinapokuwa nafuu, ndio inaweza kumsababisha yule ambaye ni mwekezaji wa viwanda akaweza kujenga viwanda. Kwa hiyo viwanda hivi vya simenti, viwanda vya graphite, viwanda vingine vinavyotokana na mazao kama katani, vyote vinasababishwa ukuaji wake kwa sasa hivi unasababishwa na kuimarika kwa bandari.
Sisi tunachosisitiza katika bandari yetu ya Tanga ni kwamba huduma katika bandari yetu ya Tanga itazidi kuimarika, kwa maana ya kwamba meli ikija tutaihudumia sio zaidi ya siku 3 zile ambazo zinatakiwa kimataifa. Masaa 72 meli imeondoka. Kwa hiyo watumiaji wa bandari ya Tanga waje waendelee kuitumia bandari yetu ya Tanga.